Kigoma mnatoka?
Simba Kigoma ni uhakika kutoka. Yaani kwa sababu kwamba mechi ya kwanza tunakumbuka mechi ya kwanza matokeo yalivyokuwa, lakini haijalishi kwamba tulifungwa kwenye wakati gani au muda gani. Hili ni sasa ni fainali. Fainali ni fainali. Fainali hata uweke tukuyu itakuwa ni fainali. Ila kwa sasa hawezi kutufunga kwa mara ya pili. Yaani iwe kijua, iwe mvua, lazima Kigoma kae.
Mtani amesema hawezi kuruhusu wewe uchukue makombe yote mawili.
Unajua wao maongezi ni ya kwao. Na siku zote wao hata ligi kama unakumbuka au unakumbukumbu mwanzo wa msimu walisema kwamba Simba hawezi kuchukua mara 4. Lazima watamzuia. Lakini wameshindwa, tumechukua mara ya 4. Kwa hiyo hata hilo naloliongea ni kawaida kuongea sababu tayari hawana pa kushikia. Wao kombe watakuwa nalo wao ni kombe lile la maji chumvi lile. Lile ambalo limegusa maji chumvi ndio kombe lao. Lakini kwa kombe la FA wao hawana chao.
Dabi ya kwanza wamewafunga, unadhani dabi ya pili mnaweza kuwafunga?
Dabi ya kwanza sisi wenyewe tulikuwa yani hatukuwa makini. Sio kwamba ametuzidi uwezo au kwamba wao wana timu nzuri kuliko sisi, ila tu kwamba sisi unajua tulipuuzia, tuliingia kama vile kwa kujiamini mno yani ikatukosti. Lakini unajua unapogongwa na nyoka ukiona ajali unastuka. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukaingia tena kwa kujiamini. Sasa hivi tunaingia kazi kazi. Na hatuwafungi, tunawadhalilisha. Maana kuna tunawadhalilisha.
Mnafanyaje? Vipi?
Unajua sisi waga hatumpigi goli moja au mbili. Sisi tukimkosa mkono ndio kawaida yetu, 5 4 Hamsa wenyewe wanasema Waarabu.
Hamsa.
Kwa hiyo yani sisi tunamdhalilisha, tumfungage. Kwa hiyo Kigoma nafikiri watakwenda wataenda mkoa wa pili, hawataweza kurudi huku maana watapoteana kule. Wanaweza kaenda Burundi.
Mzee Mpira amesema wao wana watu.
Mzee Mpili, unajua Mzee Mpili ni mzee ambaye kaja kufufukia juzi tu. Sisi tunajua watu wa Yanga, wazee wa Yanga wa muda huo, Mzee Mpili hatukumjua. Mzee Mpili tumekuja kumjua juzi tu, mechi ya juzi tumekuja kumjua Mzee Mpili. Ila sisi Simba tuna wazee wengi. Tuna mtu anaitwa Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda au Simba wa Vita. Yaani ni wazee ambao ni wazee wa kongwe wa Tanzania hii kimpira. Kwa hiyo yani wao na huyo Mzee Mpili, wao wenyewe Mzee Mpili hawamjui. Wanamshangaa huyu mzee katokea wapi? Yaani kazuka tu yani. Kwa hiyo mechi ya Kigoma kwa Mzee Mpili hana kazi.
Tuwape salamu watani.
Salamu mimi nawapa kwamba furaha yao ndio imeishia katika kutufunga sisi kwenye ligi. Furaha yao ndio imeishia pale. Kigoma sisi tunainua kwa hapa, tunavaa medali. Kama kawaida. Medali inatuhusu kwa sababu sisi ndio wenye nchi yetu. Wao wanajiita wananchi lakini ni kama wapangaji tu. Sisi ndio wenye nyumba.
Kombe la Azam Federation Cup la Yanga Simba.
Simba, sababu unajua Simba sisi kwanza tupo vizuri kila sehemu. Tuna timu mzuri, tuna muunganiko wa timu, tuna wachezaji wazuri, quality ya wachezaji mmoja mmoja huwezi kufananisha na Yanga. Unajua Yanga natufunga kwa fulku. Unajua ile fulku kwamba inatokea tu bahati mbaya, lakini sio kwamba wao wana uwezo mkubwa kutuzidi sisi. Wao wenyewe wanajuta. Bora hata wangefanya mambo yao yote mechi ya taifa ile wangejilegeza. Kule tungewasamehe. Wenye pressure hata kwenye banda la TV asikae. Kwa sababu najua wengi watakopo Kigoma ni mbali, wengi watu huenda. Ila hata kwenye mabanda ya TV wenye pressure wasiangalie. Maana itakuwa ni aibu, fedheha, maana yake tunapiga kipigo cha fedheha. Maana yake najua kabisa kwa kosa 4 4 4 4, kwa sababu FA tuna historia kumfunga nyingi nyingi yule. Mwaka jana tulimpiga 4, kwa hiyo mwaka huu unaziona 5, sio 4 tena.
25 mnakutana na watani.
Watani wako wapi hao? Wamelala kabisa, watoto wadogo tu hao. Tilipu zote tatu nitakazokutana nazo mwaka huu napiga zote nje ndani. Yaani hiyo haina matuta. Ndani ya dakika 90 napiga, nachukua pointi 3 natoka.
Wamesema mechi ya juzi yenyewe imebahatisha tu.
Sawa, lakini hata Zanzibar walisema hivyo. Hii ndio kawaida huyo, hata wanavyokaa na akina mama. Wewe mwanaume gani lakini wakati wa watoto barazani wapo na mimba imetulia. Hiyo ndo maneno ya kike. Si ndo Dar es Salaam Yanga Afrika. Tumepiga Zanzibar, wakaja huku wakakimbia. Wewe mwenyewe umeona ile mechi ya kwanza ile. Papacho papacho wamechomoa dakika za mwisho. Mechi ya pili hawajatoka. Na hii ndio hivyo hivyo. Ndani ya dakika 90 mimi nishapiga mtu na nyanyua makwapa kule.
Baada ya kuona kwa Mkapa kumekuwa ni ngumu, wamempeleka Kigoma. Wamesema Kigoma nyinyi hamtoki.
Ile ndio mwisho wa reli bwana. Kwa hiyo ndio tutaangalia binadamu na mnyama nani mwenye akili. Mwenye akili ni binadamu siku zote. Na lazima watage kule. Iwe jua, iwe mvua, pointi 3 na kombe juu kule.
Tusije tukakimbiana.
Haitatokea hata siku moja hiyo. Yaani mtoto wa kwako mwenyewe.
Alafu akusumbue. Uliwahi kuona mtu anachonga kinyago alafu unakikimbia? Uliwahi kuona unachonga kinyago alafu unakikimbia?
Bado sana.
Simba ni mtoto wetu sisi, katoka ubavuni kwetu. Huwezi kuchonga kinyago alafu kikakutisha. Hiyo haijatokea. Kule nani kule watu wa pwani wanasemaje? Jando walike mwenyewe mwanao ndio usiku si utakuwa akili una. Yule mtoto wetu na tunapiga unachukua pointi 3 kumuonyesha umuhimu wa baba na mtoto nani zaidi.
Unadhani wao watakubali dabi ya kwanza mwafunge afu mkafunge dabi ya pili?
Kwani ya kwanza walikubali? Si walilazimishwa? Ndivyo itakavyokuwa hivyo hivyo. Huwezi kushindana na maji anakoelekea, lazima ufuate, ukibishana nao unakufa mapema tu.
Wape salamu watani.
Wasubiri tu tarehe 25 kupokea majonzi tena, wasubiri kufukuzana kule, lakini mpira ushaisha.
Wamesema mkikaa vibaya hamsa zinawahusu.
Haina kitu kama hicho. Hamna maduka yao mle. Tuko very clear kabisa yani. Kampa kampa tena. Hachezi yoyote katika wale unaowaona. Wale watoto wadogo sana. Pointi 3 muhimu na kombe juu.
Kitu gani ambacho kinakufanya unasema kwamba mtawafunga Simba tarehe 25?
Na timu clear. Haina ubabaishaji.